Basi nikashuka kwenye basi, kwa na kasimu kangu kwa kitochi, nikampigia simu mjomba wangu yule, akanifuata. Akanifuata, basi tukaongozana mpaka sehemu yake ya kazi ambapo alikuwa anatengenezea makochi watu.
Unaingia Dar ulikuwa una miaka mingapi kipindi hiko?
Hapa sasa paka nipige hesabu kwa sababu ni 2008 na mimi nimezaliwa 91, ina maana ni kama miaka 20 na 20 sijui na mbili au 21 kama sijakosea hivi hesabu hii hapo, katutumia calculator. Sasa la saba mimi mtanisamee. Basi tukaanza maisha ya Dar es Salaam, maisha ya Dar es Salaam, nikatoka kwa mjomba wangu pale. Sasa ndo amenitoa pale, amenipeleka, amenitoa Ubungo, ananipeleka sasa sehemu husika ambayo ndo nimefikia. Bwana, kufika sehemu yenyewe bwana, hamna sehemu ya kulala, hamna nini, yani unaonyeshwa tu chini ambapo ndo kuna kasakafu hapo ndo utakuwa unalala hapo. Alafu nje kuna vikochi vile unakaa unasubiria wateja bwana, ila unasikitika sana, unaona. Yaani umetoka nyumbani, tunajua umetoka unalala kwenye godoro nini. Sasa unakuja mji mpya, lakini unakuja sehemu ambayo hata sehemu ya kulala inakuwa hamna. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo.
Kwa hiyo kwa maisha ambayo nyumbani kidogo ulikuwa umetoka yalikuwa yana ufadhali. Lakini kwa hiyo moyoni mwako ulikuwa unasema kwamba nahitaji kupambana zaidi niweze kufikia mafanikio, lakini maisha ulikuja kukutana nayo Dar yalikuwa tofauti, ambayo yalikuwa ya shida kidogo. So iliwezaje kumove kutoka kwenye step hiyo kwenda kwenye step nyingine?
Sisi kwetu unajua babangu si nilisema alikuwa askari, kwa hiyo sio kama tulikuwa tuna shida kiivo, lakini si kama tulikuwa tuna maisha mazuri, lakini tulikuwa tuna shida iliyopitiliza. Sababu sehemu ya kulala tulikuwa tunayo, tuna nyumba, magodoro vipo japo vimechoka choka, lakini vipo, nyumba mbaya ipo. Sasa kutoka kule kuja Dar es Salaam unalala chini, hamna godoro, hamna nini, kuna visakafu unajua. Ni sehemu moja ni Kimara. Kwa wakazi wa Kimara kuna sehemu moja panaitwa Bucha ambao pana Marangu Bar. Marangu Bar pale ni kama nyumba ya tatu. Sasa hivi nadhani imebomolewa au kama ipo sijapita kuangalia. Sasa pale ndo ilikuwa kituo changu cha kwanza kufika Dar es Salaam.
Biashara ya kwanza
Ndio hiyo furniture. Sasa nimefika kwa mjomba wangu, naelekezwa bwana, hapa kaa uanze. Sio maisha yakaanza pale, unalala chini, hela ya kula hamna. Na maana hapa kuna somo la kukata tamaa. Nawaambia sisi kwenye dini kuna aya na Mwenyezi Mungu anatuambia, anasema fa inna ma'al usri yusra, yani baada ya dhiki inakuja faraja. Yani hata ukiona una makubwa yamekukwaza kiasi gani, lakini Mungu anakuambia fa inna ma'al usri yusra, yani baada ya dhiki inakuja faraja. Yani hata kama una magumu yamekushika kiasi gani, lakini mbele kuna faraja. Lakini pia kuna inna Allaha wasabirina, yani wenye kusubiri wako na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi sana kuwa na subra, somo la subra. Basi mimi kwa sababu ndo kitu ambacho kikubwa sana nilikuwa nimekiweka kwenye nafsi, nikasema hapa inabidi maisha ni mkabidhi Mungu, yeye ndo anampa amtakaye. Yani sisi kwenye dini yetu Mwenyezi Mungu anasema anampa amtakaye kwa sababu waja wake wote anawajua.
Wewe kwa kipindi hiko najua uko kijana na kijana sometimes unakuwa tuna akili nyingi sana, labda unakuwa una kipaji chako unaamini. Wewe ulikuwa una kipaji gani kwa kipindi hicho? Au wewe ulikuwa ni mtu wa kupendelea sana vitu gani?
Na mimi kipaji sijawahi kuwa na kipaji chochote. Mimi bwana nilikuwa napenda tu nifanikiwe, napenda kumwabudu Mungu sana sana, lakini kipaji cha kucheza mpira, sio kuimba, no, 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 no. Hiyo mimi nilikuwa sina kipaji chochote kile.
Nalo pia hilo ni fumbo. I mean ni fundisho, kwa sababu kuna mtu mwingine anakuwa anaona hana kipaji chochote, kwa anakuwa anaona da siwezi kufanikiwa na vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna ISSA TAMBUU ambaye alikuwa anajiona hana kipaji chochote, lakini leo kuna mafanikio ambayo anaweza kaongelea. So baada ya kutoka kwenye hiyo kazi ya mjomba, au ili ndio ambayo ilikupa mafanikio haya?
Hapana, ya pale unajua mambo ya ndugu tena. Nilivyokaa naye kama miezi mitatu, hali ya maisha ikawa ni ngumu pale. Kwa hiyo nikawa nahitaji sasa kuna namna gani kupata hata hela ya kula kidogo kujikizi mahitaji. Nikawa nahitaji kwenda kwa watu sasa kufanya kazi za kubadilisha makochi. Unajua kubadilisha makochi kule Kimara watu wengi, kwa kuna kazi za kubadilisha makochi kisha kuwa fundi makochi. Mimi ni fundi makochi, najua kutengeneza vizuri sana.
Usiniambie taji.
Ya, mimi natengeneza makochi vizuri sana haya. Unaona hata yote tumetengeneza sisi pale kwetu. Sasa basi
Kwa hiyo huo ufundi uliupata pia kutoka kwa hapo hapo kwa baba mdogo ulipofikia?
Nilianzia pale kujifundisha, ndo sehemu ya kwanza hapo nikaanza kujifundisha. Sasa sina pa cha kufanya, unakaa tu na hela, kuna watu wanaenda kufundisha kutengeneza makochi. Inabidi niungane nao. Basi baada ya kukaa miezi mingapi nikawa najua kidogo hivi kochi. Sasa ile kukaa pale una hela ya kula, inabidi uende kwa mtu ukatengeneze. Kwa mtu ukatengeneze upate riziki. Basi siku moja nakumbuka amekuja yule mjomba wangu akanikuta sipo pale, sehemu ambayo amenikabidhi.
Do basi kurudi bwana, ikawa ugomvi mkubwa kweli, na paka na makofi akanipiga. Kwa nini unaondoka hapa kazini? Kaambia sasa hali mbaya hapa, hamna hela, kwa tunaenda kutafuta hela. Hakuna, akanipiga makofi nakwambia. Pa, ana unasikitika sana sana sana, unasikitika. Unajua katika vitu ambavyo ni binadamu hapendi kufanyiwa kupigwa, unafahamu? Yaani ndio maana hata mimi nawaambiaga watu, mimi hata familia yangu nyumbani nawaambia kumpiga mtu sio sehemu ya kumfundisha. Unaweza kumwambia maneno lakini akaelewa sana kuliko kutumia kumpiga nguvu. Da, basi ile ikanipunguza nguvu, ikaingia mnyonge. Sikulia kama mwanaume lakini nilisikitika sana. Lakini nasemaga mimi ni mtu wa dini, nikasema alhamdulillah, basi hizi ni kadari Mungu mwenyewe kapanga. Basi kutoka hapo nikawa nimeondoka sasa pale kwake moja kwa moja nimeondoka, lakini sina maisha yoyote sasa, najua nitaenda wapi. Yaani ile unaondoka lakini sasa unatamani ubaki, lakini kwa sababu kwa kile kitu unachokifanya nafsi inakwambia ondoka tu bwana.
Na Dar es Salaam ulikuwa hauna ndugu yoyote wala rafiki yoyote zaidi yake?
Dar es Salaam nilikuwa na ndugu na mjomba wangu, yupo alikuwa kipindi hicho alikuwa anakaa Kimara Suka, mjomba wangu mmoja anaitwa Muhammad Matanda. Huyu ni mtu wa furniture naye mpaka sasa hivi yuko pale Kimara Baruti anafanya vizuri sana, Matanda Furniture anajiita, anafanya vizuri. Mdogo wake mama yangu kwa mjomba wangu kabisa kabisa toka nitoke. Lakini mimi na tabia moja, kutokupenda sana kumtegemea ndugu. Yani ndio kitu ambacho toka mimi natoka kwetu nilikuwa sipendi kumtegemea ndugu, ndo anisaidia kwenye maisha yangu. Kwa sijawahi kukaa eti kabisa bana na shida, no no no, mimi sijawahi kabisa kabisa, sijawahi kumfuata mtu yoyote yule ndugu yangu yote kumwambia eti mimi na shida kitu fulani nisaidie. Sijawahi. Nilikuwa nakufa na tai yangu shingoni, nasema mzungu anakufa nini? Tai yake ya. Basi nilivyotoka pale nika kuna mtu watu mmoja wa nyumbani, kakaangu mmoja anaitwa Shafi. Shafi huyu ni makulio yote ya nyumbani. Kwa hiyo ni kakaangu, yuko umri sawa tuna kakaangu wa kwanza. Yeye alikuwa yupo Kimara Bucha, Kimara no no, Kimara Stopover, naye alikuwa anadili na furniture, lakini sasa furniture yake pale alikuwa na jina kubwa, kwa hiyo ana biashara nyingi anafanya na muingizia fedha nyingi. Mimi nikamuelezea situation ilivyokuwa mpaka amekupigwa makofi. Yeye ni mtu ambaye ana imani, ana huruma. Unajua katika watu duniani kuna wengine wanakuwa Mungu kawaumba wanakuwa wana huruma sana. Basi bwana akasema da, kama kafanya hivyo shekhe, wewe njoo kwangu ukae. Njoo ukae kwangu, tutafanya kazi vizuri sana. Kwa kweli nilifarijika sana sana. Nikamwambia Mwenyezi Mungu asante sana sana sana. Kwa hiyo 2009 hiyo ilikuwa. Kwa hiyo maisha yetu yakaanzia, maisha yangu mapya tena yakaanzia pale Stopover. Pale bahati nzuri kuna kazi nyingi, na mimi kazi za ufundi wa makochi nishazianza nazifahamu. Kwa nazijua. Umenielewa eh? Basi bana maisha ya Stopover pale yakaanza, kwa maisha kwa fundi pale sasa 2009 hiyo. Nishakuwa fundi, nafanya vikochi, natengeneza. Pale kulikuwa kuna biashara kubwa sana, kwa hiyo nikawa naweza kupata kajela kidogo kakula, namtumia hata mama 20,000.
Ulivyotoka kwa mdogo wako unasema maisha yalikuwa magumu sana. Mpaka umeenda kwa Stopover kwa rafiki ambaye alikuwa unasema ni umri sawa sana kaka yako kule nyumbani. Era kubwa ambayo ulikuwa umeitengeneza baada ya kufika hapo Stopover, unakumbuka ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ilikuwa bana hamna hela ilikuwa natengeneza sio 50,000.
Baada ya kuingia kwa rafiki yako. Maana unasema alikuwa anafanya biashara, sasa hivi yeye ana watu wakubwa wengi kidogo.
Unajua pale yeye alikuwa anafanya kazi nyingi. Kwa nami pale nimekuja mdogo, kwa hiyo na mimi nishajua jua vikazi, kwa hiyo akawa ananielekeza, lakini bahati nzuri mtu alikuwa na roho sije aje, akawa pia ananilipa. Kwa hiyo nimekuta pale nimefanya kazi kama miezi 4 tu, na kama nikakisha karibia 400,000 500,000.
Hapo ulikuwa hujawahi kuimake kawaida
Kabisa katoka nizaliwe nije hapa duniani sijawahi kupata 400,000 500,000, kuja kuipatia pale kwake. Lakini sasa ikawa kuna changamoto moja pale. Pale kwa sehemu ya kulala ikawa nao ni shughuli. Muda wote toka nafika Dar es Salaam sehemu ya kulala ilikuwa bado ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu hata nilivyoenda pale Stopover ilikuwa sehemu ya kulala hakuna. Kuna mabanda yale ambayo yanatumika kuhifadhi masofa ya nani ya mapaleti ya mbao yamejengwa. Halafu bahati mbaya pale palikuwa pana nyenyele kweli, nyenyewe sisimizi. Kwa hiyo da usiku bwana wanakupandilia, huwezi kulala, huwezi kulala usiku kucha. Sasa lakini kiangalia mfuko na tayari laki kama 4, lakini moja kwa moja kaja sasa hapa inabidi nikapange hapa, ndo ukubwa unaanza. Safari ya maisha inaanza hapo Stopover.
Lakini kwa kipindi hiko ulikuwa ushaanza kupata marafiki nini huku na huku, sehemu unazijua, unaweza ukaingia huku.
Nishakuwa tena mwenyeji kama Stopover yote naijua, lakini mimi tena sio mtu ambao wa marafiki wengi kivile sana. Ndio maana hii imenisaidia naona mpaka leo, unajua mimi ni mtu ambaye situmii kilevi chochote.
Situmii pombe, sijui chochote kile sijawahi toka nazaliwa. Kwa hiyo ni kutokana na ni mtu ambaye sina marafiki, sijui, no, mimi sio mtu wa aina hiyo.
Wewe hauna rafiki?
Rafiki kabisa tu ya mimi sina, lakini washikaji tu kibiashara nini, lakini sina rafiki kabisa kusema bwana Issa leo tunatoka nini, kwa sababu mimi sio mtu wa kutoka.
Kuna madhara gani ukiwa na rafiki una Islam?
Mimi nadhani kama utakuwa na marafiki alafu marafiki wale wakawa si watu wema, wanaweza wakakukengeuka, yani ukakengeuka, baadaye uenda katika njia iliyonyooka ukaenda katika njia mbaya, hasa wale marafiki ambao wameiangalia sana dunia. Kwa hata kama unataka kuchagua rafiki, mchague rafiki yule ambayo anaipenda sana kesho, yani anaipenda akhera, yuko pamoja na Mungu na nini. Huyo anakuwa rafiki mwema. Lakini rafiki wa kwenda sehemu za starehe tunazozijua ambazo ni mbaya, si tu mbaya za kiafya, hata kifedha. Unajua kitu kibaya ambacho kinakuja kuharibu maisha ya vijana wengi ni starehe, pombe nini. Ndio kitu ambacho kinawaharibia sana vijana.
So hiyo biashara ambapo ulipohamia kwa rafiki yako ukapata kuweza ku make money kama 400,000 unavyosema, ndio hiyo ambayo ilikupeleka kwenye mafanikio baada ya kuingiza hizo 400,000 na hivyo?
Hapana, yani pale nilifanya, yule kakangu ni mtu mmoja alikuwa na roho nzuri sana. Kwa hiyo pale nilifanya kama muda wa, nilifanya naye kama miaka miwili. Miaka miwili pale, kwa bahati mbaya sasa nikaja nikahamia sehemu moja ilikuwa inaitwa Tegeta, ambao alifungua duka pale. Kwa hiyo mimi nikahamia Tegeta, ilikuwa 2010 hiyo sasa. Nikahamia Tegeta pale sasa nikawa nakaa na kaka yake huyo kaka yake, huyo kakaangu mimi sasa akawa na kaka yake, nikamkuta pale. Naye tunasaidiana kwa pamoja. Sasa kama unavyojua tena kukaa watu wawili inakuwa ni mtihani. Yule bwana naye nafsi yake akawa anaona kama mimi napata sana. Bahati mbaya akanifukuza, akasema Issa, kuanzia leo bana mimi na wewe siwezi kufanya kazi. Kwa nilivyomrudishia taarifa yule kakaangu, alisikitika sana, lakini akasema Issa, kwa sababu yule ni ndugu yangu na amesema wewe hakuhitaji, basi inabidi tu tumsikilize. Mimi nikisema nikubaki upande wako atasema na mdharau kakaangu, lakini mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndo anayetoa Mwenyezi Mungu.
Hapo kitu unachojifunza ni kukataliwa katika maisha na watu, na bado inabidi ujiamini wewe mwenyewe. Huyo ni mtu wa pili amekukataa.
Mimi hapa nawapa funzo kwamba usione umekataliwa ukasema da ndo mwisho wangu wa kupata kitu. No, usikatae. Usivunjike moyo, mwachie Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu anasema unaweza ukaona wewe kuna mabaya unayapitia, lakini kumbe Mwenyezi Mungu kuna namna anapokutengeneza na njia ndo anakutengenezea ya kwenda.
Aha. Sasa hapo baada ya sasa yeye kukataa na kurudi kule blaza kumwambia, alikupa option gani nyingine? Au tukio gani lilifuata?
Mimi pale alichoniambia bana, mimi sina cha kusema kwa sababu kama yeye amesema hawezi kukaa na wewe, na mimi ni kakaangu siwezi kutetea wewe, lakini mimi nakuombea dua kwa Mungu akusaidie sana huko unakoenda. Da, sasa hii ni mara ya pili tena hapa naanza upya, najiuliza da nitafanya nini? Lakini hapo nilikuwa na kamtaji sasa, unajua ni mtu wa kumake, unajua situmii hela vibaya, kwa na kama milioni 2 hivi. Milioni 2 sasa nitafanya nini? Akili da, nasikitika, nitafanyaje ili nifanikiwe na hapa na milioni 2 na watu hawanitaki tena. Lakini bahati nzuri pale Tegeta sasa nikawa na warafiki kama wawili watatu. Ikabidi nitafute sehemu kiframe, nikafungua kiduka changu ambacho sasa ndo nikawa natengeneza makochi na mimi nayauza.
Kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza sasa 2010 nafungua duka langu, nachukua
Wachana mambo kuajiriwa sehemu kufanya kazi ya mtu, wewe mwenyewe kwa mtaji wa milioni 2.
milioni 2 hapo sasa nafanya mwenyewe, nikaanza kutengeneza kochi, mwenyewe ni fundi, napata oda na kama unavyojua Mwenyezi Mungu anasema fa inna ma'al usri yusra, yani baada ya dhiki inakuja faraja. Sasa hapa ndo faraja ikaanza kuja, kwa sababu nikaja ni baada ya miezi mitatu nikawa ndo mtu ambaye naongoza kwa mauzo eneo lile Tegeta ile, nafanya biashara
Na biashara ilianza kwa mtaji wa milioni 2 huo huo.
milioni 2 tu. Pitaja milioni 2 nilianza nao, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kama miezi 6 nishatengeneza karibu milioni 10. Yani umeona Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni mkuu akimtegemea. Lakini kikubwa katika yote hayo ni mtu ambaye nilikuwa nafanya ibada sana siku kucha, naamka saa 8, sisi saa 8 kuna mida ambayo Mwenyezi Mungu anasema.
Na nataka kujiuliza, labda mtu ambaye anatuangalia aelewe, kitu gani ambacho ulikuwa unatumia kama kijana ambacho leo kinakuepusha na matumizi ya pesa labda tuseme ya ovyo na kuweza kufikia target. Unasema kwa kipindi kidogo tu ulifungua biashara kwa milioni 2 lakini ukawa kama zaidi ya milioni 20. Ulikuwa ni mtu aina gani? Ulikuwa utumii starehe? Ulikuwa hufanyi vitu vyovyote? Yaani ilikuwa vipi wewe na ulikuwa unaweza kujikinga navyo vipi hivyo vitu?
Unajua ndio maana nimekuambia kitu kikubwa, nafsi yako inatakiwa kwanza Ukatae, yani nafsi ikatae kufanya kitu ambacho havina manufaa na wewe. Kwa mimi moja kwa moja kwenye nafsi yangu nikasema pombe, sijui kwenda muziki. Unajua ndio kipindi hicho nilikuwa na miaka sijui 24, 24, 25. Nadhani ndio umri ambao unahitaji ufanye kila kitu. Lakini mimi nikajipiga moyo nikasema sitaki kufanya kitu chochote kubwa, nikabakia sana kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba ihdina sirata almustaqima. Hiyo ni aya ambayo inasema atuongoze katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo nikapenda sana Mwenyezi Mungu namuomba aniongoze katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo moja kwa moja na kukwepa marafiki wale ambao wanaweza wakakuingiza katika njia mbaya. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa sana ambacho kilinisaidia kuweza kucontrol fedha na nini, yani kujiepusha na matumizi ambayo hayana maana yoyote.
Baada ya miezi 6 ukafikia kiwango cha kumiliki milioni 20 kutoka kwenye milioni 2. Nini kiliendelea hapo?
Baada sasa ya hapo, sasa hapa ni furniture tu, majina yalishakuwa kubwa, nadhani ilikuwa 2000. Baada ya miezi 6 ile pale, baadaye pale eneo tulikuwa tunakaa sasa, barabara ikaja ikapita tena. Kama unakumbuka ni miaka hiyo ndo barabara ya Tegeta inatanuliwa kutoka Mwenge ikaja mpaka Kibaoni pale. Mpaka ile duka letu na sisi likapitiwa, likaondolewa. Sasa tutaenda wapi? Tukasogea sehemu moja panaitwa Rabinisia na Manga pale ambapo kuna hospitali ya Rabinisia kubwa sana. Kwa tukafungua duka lingine, lakini bahati mbaya sasa kule biashara ikawa mbaya sana sana sana. Tukarudi tena tukasema ehe, ndo tayari tuna mitihani. Lakini kama kawaida Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, lakini wewe usiogope, unautumia ule mtihani kama njia ya kupata suluhisho lingine. Tutafanya nini? Basi tukaendelea kutafuta maeneo mengine. Ili sasa ukitaka kujua Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kule ambako kwa yule kakaangu ambaye alinifukuza pale Kibaoni, kukatokea kwa kuna frame inapangishwa pale pale. Umeona? Yaani pale ambapo nimefukuzwa, kuka kuna frame sasa inapangishwa. Frame ikawa inapangishwa kubwa, tunaweza kufanya ile biashara. Mimi mtu akaja akanifuata, bana pale ulipoondolewa kuna frame iko pale inapangishwa, ama una fedha kailipie. Na tayari nilikuwa na kimtaji changu kidogo, balance kama milioni 4 5 ninayo. Kwa nikatoa kile kodi nikaenda nikalipa pale. Nikasema do Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Nikamshukuru, nikasema unaona sasa kule kwa sababu tayari tulikuwa tuuzi tena, tuna miezi miwili unakaa bila kufanya biashara yoyote, kwa sababu watu wengi wamezoea Tegeta mjini, pale tumesogea nje kidogo ya mji. Kwa hiyo bwana, shukuru Mungu pale tukalipa frame, tukaanza tena duka tukalifungua. Basi yule bwana kutuona tena da, roho ikamuuma kweli kweli, akaona huyu mtu nilimfukuza tena.
Na katika biashara kuna mambo nasikia ya uchawi, kurogana rogana. Wewe kwako ilikuwaje? Unaweza kutuelezea experience gani umeipata labda kwenye biashara, mambo ya kurogana, mambo ya uchawi?
Kwenye biashara ushirikina upo mkubwa. Sasa kwa mtu ambaye mtu kama mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu, inakuwa haisaidii kitu, haiwezi kufanya chochote. Ni ile kama utakuwa unaenda nawe kwa mganga kidogo itakusumbua, lakini kama unafanya mwenyewe, unamwachia Mwenyezi Mungu, yani yeye ndo msimamizi wako wa kila kitu, mbona wao ndo watakuona wewe mchawi.
Baada ya kurudi pale hakukuwa na vita baina ya kakako?
Vita ilikuwa kubwa tu ya maneno na ushirikina, lakini nasema kama anavyosema, kama anavyosemaga mimi ni mtu ambaye namwachia Allah kila kitu, na mkabidhi yeye maisha. Kwa hiyo
Mnasema ngoja kwanza, watu mnasemaga mnamwachia, mimi namwachia Allah bwana, mimi namwachia Mungu. Mnakuwa mnamaanisha nini? Like mnakuwa mmekwazwa kweli na mnasema Mungu ndo anayejua, au mnakuwa mnamwachia Mungu kuna kitu mnakifanya, mnakuwa mnasema kwa maana hiyo?
Tunavyosema tunamwachia Allah tumaanishi kwamba tunataka kutumia njia ambayo si sahihi, hapana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema mwenye kutoa haki ya riziki ni yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna kiumbe yoyote anaweza akaja akachukua riziki yako, labda ataichelewesha. Lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye mamlaka ya kumpa riziki yoyote. Kwa ndo maana mimi hata ukiniambia eti mna anakuloga, naambia basi mimi Mwenyezi Mungu atanipa ya kwangu. Kwa ndo maana nakwambia nini? Nikasema basi tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye atashughulika na kila mtu. Na nikwambie tu kitu kizuri, hamna kitu kizuri, hamna nguvu kubwa kama kumkabidhi Mungu jambo lako afu mwache mwingine ahangaike. Bwana atapata tabu sana, kwa sababu ataenda kuloga, ataenda kufanya nini, haiwezekani. Kwa sababu hata huyo mshirikina anamuomba Mungu. Sasa ukiomba Mungu, Mungu anampa anayemuomba. Kwa hiyo ikawa ni kwa biashara pale ikawa ni nzuri. Yule bwana pilika pilika pale, lakini akashindwa kufanya lolote, na bahati mbaya miaka kama baadaye alikuja akafariki yule bwana. Mwenyezi Mungu amsamehe huko alipo. Alikuja akafariki pale. Mwenyezi Mungu amsamehe huko alipo. Kwa pale biashara ikawa nzuri sana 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 sana. Tumekuja hapa tumefanya miaka kama miwili, baadaye nikaja nikafungua mabranch pale Tegeta, mabranch matatu, yani biashara ikawa Nzuri sana sana.
Bado hujanunua hata gari, biashara kuwa kubwa hivyo.
Sasa hapo sijanunua gari. Ilipofika 2012 ndo nikanunua kigari changu cha kwanza kinaitwa ki Toyota Duet sasa. Baada ya kuona nakamtaje benki na kama milioni 5 4, nikanunua kigari changu milioni 4.
Na hiyo ndo ilikuwa ndoto yako kwamba ulikuwa unasema ikifika shilingi fulani ndo nitanunua gari benki au ilikuwaje?
Ya, mimi nimeanza kununua gari hata sina kiwanja. Unajua ni mtu ambaye mimi nilikuwa napenda magari toka zamani. Kwa hiyo mtu akipita na gari da nafsi inaniuma. Kwa hiyo nilipofuata kahela kangu nimeona ofisi zangu zimesimama na makochi mengi nini, benki na balance kidogo, ikabidi ninyogoe kama milioni 4 na point nikanunua kagari kangu.
Gari ya kwanza ilikuwa ni milioni 4.
Milioni 4 kama na laki 2 hivi ndo Toyota Duet kidogo kidogo fulani.
Gari gani hiyo?
Toyota Duet ndo kigari changu cha kwanza. Hapo nikaja nikaoa na mke. Nilioa mimi mdogo sana, 2012 nikaoa mke. Nikajaliwa kupata mtoto wa kike mmoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.